Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ma ajmala al-adabi bil af'al. Adabu ikiwa itapatikana katika matendo inakuwa nzuri sana. Itakiwao kwa kila mwenye akili awe na pupa. Pupa nini? Yani hamu. Pupa ni kutafuta jambo kwa spidi kali sana. Kwa mfano mfupi, ni kama wanaotafuta vyeo vya kidunia, waangalie, hawalali, hawali, hawana time ya kukaa majumbani. Utauliza huyu analala saa ngapi? Leo yuko hapa, kesho yuko hapa, pengine siku moja ana mitingi karibia 4, 5, 6. Anatafuta, anapupa kutafuta kile cheo ambacho kwamba yeye akitafuta. Sasa mwenye akili siku zote huwa anapupa ala taqwiyati iradatihi, kuifanya strong yale matakwa yake katika kutaka kuwa na adabu njema. Na siku zote yuadiba nafsahu ala al-akhlaqi alhasana, anaifanyisha mazoezi nafsi yake kuwa na tabia njema. Anajaribu sana, kwa nini mimi siwi kama fulani? Kwa nini mimi sijipambi kwa tabia nzuri? Kwa nini mimi sisifiki kwa tabia njema? Kwa nini mimi na react haraka? Kwa nini mimi sina subra? Kwa nini mimi nidanganye? Kwa nini mimi nisengenye? Kwa nini mimi nigombane? Wayahmilaha ala al-adl, na inaisababisha ifanye usawa. Na saa ingine tukilitamka neno la usawa, watu wana usawa kwamba kuna aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azielezea katika Qur'ani, man i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaykum, al-ainu bil-ain was-sinnu bis-sinn, kisha waljuruhu qisas. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia yani kuna aya katika Qur'ani zimetoa ruhusa ya kuwa ukifanyiwa jambo fulani ni ruhusa, lakini si mapendekezo. Kuna tofauti ruhusa na mapendekezo. Ruhusa ni kwamba mtu yeye anakufanyia uadui, waweza kufanya self defense hata ikifika na ile self defense ikawa ni uadui. Alainu bilaini maana yake ni kwamba ukimtoboa mtu jicho utatobolewa, lakini haiambiwi bwana mtu amekutoboa na wewe nenda kamtoboe. Haijapendekezwa kwamba wewe nenda kafanye. Ni ruhusa kwamba una haki kudai na yeye atobolewe. Amekuvunja jino, una haki ya kudai na yeye avunjwe jino, lakini haujapendekezwa kwamba na wewe mvunje, kwa sababu kwa dalili hizi aya zote hatuzifikishi pale ambapo kwamba ndio malengo ya maelezo hayo, lakini utaona faman aslaha faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, yule afa amesamehe kabisa, wa aslaha, na akatengeza kama hajafanyiwa lile baya. Amenitukana, amenivundia heshima, amenitoa thamani kwa jamii, mimi sitambulikani. Tambulikana sana kwa jamii kwamba hodari wewe self defense, lakini kwa Mungu umetambulikana? Sasa Mwenyezi Mungu mwisho akwambia kuna hili ambalo mbora baina yangu mimi na wewe. Yeye amekutukana, yeye amekuvundia heshima, yeye amekutangazia kwenye mitandao, lakini wewe tarajia hili. Faman afa wa aslaha, samehe. Usikae ukafikiria kwamba limetokea, kwa sababu unaposamehe na ukatengeza katika ule msamaha wako, usimwekee kinyongo, fa ajruhu ala Allah, una malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malipo yako utayapata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa uadilifu haimaanishi kwamba Ni kufanya usawa. Amekupiga kibao na wewe upiga kibao. Yani amekufanyia zuri na wewe umfanyie zuri angalau, ndio uadilifu. Amekufanyia zuri basi angalau, sio masala. Sasa kuna masala jazau sayiatu sayiatun mithluha, lakini maliza aya. Je, malipo ya baya ni baya mfano wake? Ni mapendekezo, ni ruhusa? Ina maana anayelipa ubaya kwa Mwenyezi Mungu amefanya jambo zuri? Amefanya jambo ambalo kwamba Mungu amemruhusu asitukue, dini imembana, lakini lipi zuri? Sasa Muislamu mumin haangalii mimi nafanya sawa, angalia mimi nafanya zuri zaidi. Haitakiwi wewe siku zote uangalie zuri, yataka uangalie zuri zaidi. Jazau sayyi'a sayyi'a mithluha, sawa sawa. Hal jazau lihsan illa lihsan, sawa sawa. Lakini je, yatakiwa mtu amekufanyia wema umfanyie wema vile vile? Fanyie wema zaidi zaidi. Angalia hadithi ilipozungumzia ihsani, haikuzungumza namna hiyo. Alisemaje? Antutia man haramaka, yule ambaye hakupi we mpe. Wa antafu amman dhalamaka, yule alokudhulumu msamehe. Tunaona sasa hapa. Lakini haya mengine ni ruhusa, na wengine kwa ukosefu wa kutoelezea, kwa sababu bado wao hawajajua zile tabia umuhimu wake, hukwambia ni uadilifu namna hiyo, amekutukana na wewe mtukane bwana. Mwenyezi Mungu ametuambia bwana, jazau sayyi'a sayyi'a mithluha. Lakini baadaye wewe umepata nini sasa? Yeye ameshakuvundia heshima na wewe umemvundia heshima, natija uliyoipata ni ipi? Usiangalie mimi kwa jamii nimefanya nini. Angalia Imam Shafi rahmatullahi alayhi alikitoa darasa asubuhi mbele ya wanafunzi, amekaa atoa darasa, mara ametokea mwanamke maarufu katika mtaa ule na mji ule, kwamba huyu ni mwanamke prostitute, malaya mkubwa kama yeye hakuna. Akamwambia subhanallah, malaya tena wasema neno hilo, subhanallah, ha, huo ni haya we mwanamume, umelala na mimi usiku mzima, hata senti zangu hukunipa, kisha tu uko mbele watu wa darasa. Fikiria baba, mtihani gani huu? Yaani mwanamke ametoka tokako, amekuja mbele ya msikiti, wewe umekaa mbele ya wanafunzi wako, anakwambia kweli ukistaajabu ya Musa kuna na Firauni. Wewe umelala na mimi usiku mzima, umetoka, pesa zangu hukunipa, hati kisha utoa na darasa, si ungenilipa haki yangu mimi kwanza? Imam Shafi akainamisha kichwa namna hii, kanyamaza kimya muda mdogo tu, hajamaliza kuna mtu amekuja pale amwambia yule mwanamke, hey, nyumbani kwako waka moto. Wa kwanza aloinuka kabla ya wanafunzi ni Imam Shafi, ndo alofika mwanzo kwenye ile nyumba kwenda kumzimia moto. Zima zima moto tena kwa kuwa na watoto ndani. Imam Shafi aonekana atoka na watoto. Yule mwanamke yualia, aulizwa kwa nini wewe walia? Asema miskini huyu nimemsingizia fulani amenipa pesa nikamvundia heshima. Sasa imejulikana fulani amempa pesa avundiwe heshima. Sasa Imam Shafi amerudi zake msikitini, wanafunzi wamwambia, ya Imam, mbona hukumjibu leo kwamba mimi sikufanya? Asema ningemjibu kwa kutaka kutoka makosani kwenu nyinyi, nyinyi mngegawanyika vitu viwili, mngegawanyika na makundi mawili. Kuna wengine angasema, ha, shekhe bwana amekula uondo usiku mzima, ta kujitetea tu. Sasa mwanamke atatokaje amsingizie bwana shekhe tu yajitetea? Mimi nilala na wewe, mimi usiku alikuwa mwenyewe nikisoma Qur'ani. Lakini mimi aliponambia jambo lile pale pale nilisema wa ufawidhu amri ila Allah, nimemwatia Mungu. Mungu hodari kukubainishia. Leo utarudi kwenye mitandao ujitakase, si jamani mimi sikufanya kadhaa, jamani mimi sikufanya kadhaa. Wamfahamisha Mungu kwamba hukufanya au wafahamisha nini? Maadamu hukufanya, mwatie Mungu. Mungu atajua namna gani kuyabainisha kwa watu, na ni hodari.
Lakini utakuja wewe, watu watagawanyika makundi mawili, wenye kusema sasa hujitetea, ashafanya la kufanya, sasa amekuwa hujitetea, utafuta ndia kuitetea ya wapi? Yameshamwagika, hayazoleki, na yakizoleka hayanywiki, na yakinywika hayamalizi kiu. Sasa uadilifu ni kwamba ni ruhusa, ni uzuri mtu amekufanyia wema, mfanyie uadilifu, lakini bora zaidi si uadilifu, juu ya uadilifu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambiaje? Inna khiyarakum ahsanukum qadaa. Wewe umekopeshwa, lipa uzuri, lipa uzuri, sio lipa vile vile, lipa uzuri. Sasa mtu hakukukopesha, kwa nini usimfanyie uzuri zaidi? Mtu amekufanyia ihsani, kwa nini usimpe ihsani zaidi? Asema wayahmiluha, ailazimishe ile nafsi yake ala aladli, kufanya uadilifu. Wala yakunu awwala dhalimina laha, usidhulumu nafsi yako. Na hii ibara hii ni ibara muhimu sana. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wama dhalamahumullah walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun. Jamanini, siku zote tunapofanya mabaya lolote, hujamdhulumu mtu, waidhulumu nafsi yako. Siku zote tunapofanya baya lolote, hatujamdhulumu mtu, tunajidhulumu nafsi zetu. Na ndio Mwenyezi Mungu akaweka baadhi ndani ya Qur'ani akatwambia, man amila salihan, kwa ajili ya nani? Umetoa zaka, umetoa sadaka, umelisha, umevisha, umemjengea mtu, haya umeyafanya wewe, waona umemfanyia yeye, lakini haqiqatul amri fali man amila salihan fali nafsi. Ukifanya jema lolote, sawa lile jema umejifanyia wewe au umemfanyia mwingine, hakika ni wewe wewe. Ndio yule bwana mmoja siku moja alimpa mwenzake pesa, akamwambia khudhha lalak, sadaka, khudhha lalak. Na yule bwana akamwambia hatha la minnak. Ha? Yule akashtuka, umefahamu vipi huyu? Amwambia khudhha lalak, yani mimi sikupi wewe, mimi natoa kwa ajili ya Mungu. Na yule amwambia hatha la minnak, mimi najua si wewe utoao, ni Mungu amekwambia utoe. Unaona, kila mmoja shuhud kwamba mimi ninapofanya sikufanyii wewe, najifanyia mimi mwenyewe. Na ndipo wale walimu wetu siku zote walikuwa wakituambia wewe hufikirii, pale walipokuwa wakitufasiria innamal a'malu binniyat, ukifanya jambo lolote huzingatiwa nia. Nia yako ikiwa nzuri katika kufanya jambo lolote, na natija ya lile jambo linakuwa nzuri. Wakawa watuambia siku zote hufikirii kumnufaisha mtu, wajinufaisha wewe kwanza kabla hujamnufaisha, manufaa hayajafikia kwa ule mwenzako. Na kinyume, hufikirii kumdhuru mwenzako, ila wajidhuru wewe mwanzo kabla hujamfikishia madhara ule mwenzako. Subhanallah. Kwa sababu gani? Man amila salihan falinafsi wa man asaa fa alaiha, na anayekosa pia anajikosea mwenyewe. Ukimkosea mtu ukamsema nimemchamba kweli kweli leo, nimemtukana kweli kweli leo, leo atajipata mitandaoni. Ni wewe utakaye kujipata, si mitandaoni, huko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwenye milango ya moto. Leo roho yangu safi, haiko safi, ndio imezidi kuchafuka. Kama ilikuwa roho yako ni safi, haingemeza chuki, haingebeba kinyongo, haingebeba hasadi, haingebeba mabaya yote, haingebeba. Mwenye roho safi hajui namna hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea, qala ta'ala thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, kwamba siku zote Qur'ani hurithishwa wale alladhina istafaina min ibadina, wale tunaowachagua, sio yote anayerithishwa Qur'ani. Lakini utajijuaje kama wewe umechaguliwa au hukuchaguliwa? Ni kujiangalia hali yako wewe na Qur'ani namna gani. Ukiona waipenda kwa kuisoma, kwa kuisikiliza, kwa kuifahamu, kwa kuitangaza, jua wewe umechaguliwa. Ukijiona huna time nayo bado. Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasidun Wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah dhalika huwa alfadlu alkabir. Mwenyezi Mungu amezungumza viganyo vya watu watatu. Kuna dhalimun li nafsihi, naye ni yule ambaye kwamba almuqassiru fi amalihi, yule mwenye kujidhulumu nafsi yake ni yule ambaye kwamba wewe una amali umewekwa amali, matendo umetakiwa uyafanye. Hayo matendo hayamnufaishi umfanyiao, yanakunufaisha wewe mwenyewe. Kwa mfano, mimi hupenda sana tuende kwa mifano. Watu wamekuja, kuna ghala godown, mkaambiwa haya mifuko hiyo, kuna vitu tofauti tofauti huko ndani, chukua bwana wewe, angalia vile upendavyo uchukue. Wewe ukaingia ukachukua mfuko mmoja wa unga ngano, mfuko mmoja wa unga sima, sukari kilo moja, ule ukaenda zako. Ambia vipi bwana? Ah, mimi sikutaka kumalizia mwenyewe. Mwenyewe mkwambia wewe tukua utakacho. Sasa tutakwambia umemdhulumu yeye au umejidhulumu wewe? Yeye amekwambia tukua utakacho. Unaenda kutukua, yani hata ule mfuko uliopewa, lile begi uliopewa nusu halikufika. Tutakwambia wewe dhalimu li nafsik, umejidhulumu wewe mwenyewe. Wewe tukua, jaza kisawasawa. Sasa wewe wafanya ibada, ibada uzifanyazo hazimfaidi ule umfanyiao, za kufaidi wewe mwenyewe hukufanya. Wewe watakiwa una tabia njema. Hiyo tabia njema, mimi nikiwa na tabia njema na mtoto wangu, nikiwa na tabia njema na mke wangu, nikiwa na tabia njema na mzazi wangu, nikiwa na tabia njema na rafiki yangu, nikiwa na tabia njema na walimu zangu, nikiwa na tabia njema na wafanyikazi wenzangu, asli zile tabia njema haziwanufaishi wao kabla kuninufaisha mimi. Sasa hukuwa nazo, wewe waitwa dhalimu linafsi. Kisha kwa hiyo yoyote ambaye kwamba hakufanya usawa tijaha rabbihi, kwa Mola wake au kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au kwa mmoja katika ambao kwamba ameambiwa namna gani wewe kuwasimamia wazazi wako? Je, umewatenda zema wazazi wako? Je, umempa mke wako, umempa haki atakazo? Watoto wako umewapa haki zitakanazo? Umesimamia yale majukumu ya utakiwao kisawasawa? Akatwambia faminhum dhalimun linafsihi wa minhum muqtasid. Wa pili ni muqtasid. Muqtasid ni mtu gani? Ni yule ambaye kwamba mara nyingi hufanya lakini saa nyingine husahau. Yaani yeye ametukua nyingi, ni hiyo nafasi iliyobakia tosha, itanifikisha mpaka Idi. Weka angalau izidi. Tosha. Tukua, hakuna kibambovu. Yeye hufanya muqtasid, lakini hakufanya akafikisha ile level itakao. Kipungua inshallah takamilisha. Tukua cha kukamilisha. Yakhi, bandali lina mifuko 30, Ramadhani siku 30. Bata 28 tosha, ikipungua hii miwili kwa taongezea hapo mbele. Tutamuita huu ni muktasid. Amma sabiqu bil khairati, watatu, huwa alamilu almuallimu lighairihi almujahidu lidini. Ye mwenyewe wafanya na hatosheki yeye kufanya yale yatakiwao, na humfundisha mwingine naye afanye yatakiwao, na amejitolea kuitumikia dini yake. Yuitangaza dini kwa njia tofauti tofauti, kwa uslubi tofauti tofauti. Ndio maana mujahidu lidini, sio mwenyewe kwenda kupigana jihadi. Jihadi, maksudiwa ya jihadi ni kuitangaza dini, ndio maksudio ya jihadi. Lakini ukibeba silaha wewe huendi kutangaza dini, wewe enda kuua watu. Sasa ukimuua yule ambaye kwamba hajaingia katika Uislamu, umemsaidia Ibilisi, umemsaidia Mtume, maana unaenda motoni, na Ibilisi ametoa hapa kazi yake ni kutia watu motoni. Lakini lao ukamlingania kwa uslubu uliokuwa mwema, ukamtoa katika ukafiri, ukamtia katika Uislamu, umemsaidia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo litakikanalo kwa mwanadamu Mwenye akili, an yakuna linafsihi a'dal nnas, kwa nafsi yako wewe ni mwadilifu zaidi kushinda kitu chochote. Yaani wewe kwa nafsi yako ni mwadilifu kushinda kitu chochote. Na kaida, mtu akiwa ni mwadilifu na nafsi yake, hoyo siku zote huitwa asabiqu bil khairat. Manake huwezi kumkosea mtu, huwezi kuiacha nafasi ya kufanya mazuri usifanye. Opportunity yoyote ya kufanya mema utaipatiliza. Leo huonekana mtu kwamba ni clever, ana akili sana, genius. Yule mashallah, kila nyanja za biashara, ule ukitaka biashara ya matrela uko yeye, mabasi uko yeye, ndege uko yeye. Yani mtu amejishughulisha katika mambo ya biashara nyanja tofauti tofauti, huonekana huyu ni mtu hodari sana, ni mtu mwekevu sana, ni mtu amebobea sana katika dunia. Basi katika kheri ndo kawasikia watu walikuwa wana nyiradi za asubuhi, wana nyiradi za mchana, wana nyiradi baada dhuhuri, wana nyiradi baada al-asri, wana nyiradi ma baina al-maghrib wal-isha, wana nyiradi baada al-isha, wana nyiradi kabla kulala. Yani hakuna wakati wao hawana fungamano lao baina ya wao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ima ni kujifanyia yeye, ima ni kuwasaidia wenzake, ima yuwafanya jambo ni ya yeye kujikurubisha yeye kwa Mola au kuwakurubisha wenzake kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yule ambaye kwamba adala maa nafsihi, amefanya uadilifu na nafsi yake, ndo anaitwa sabiqu bil khairat. Waman dassaha, ama mwenye kuiata nafsi yake ifanye itakalo, huyu ndo huitwa adh-dhalimu li nafsihi. Huyu ni dhalim na nafsi yake, na mtu haitakiwi aidhulumu nafsi yake. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi alipotuambia, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu mahraman alaykum fala tadhalamu, usidhulumiane. Na hakuna dhulma mbaya kama mtu kuidhulumu nafsi yake. Na ndio asli mara nyingi, asli wewe ukitukua ukila mirathi ya watu hukuwa dhulumu wao, wewe umejidhulumu wewe mwenyewe. Kidunia tutakwambia umewadhulumu, lakini kiakhira umejidhulumu wewe mwenyewe. Kwa hiyo tunatakiwa siku zote tuishi sisi tuweko ni watu ambao kwamba ni twaweza kuambiwa ni katika wale ambao kwamba sabiqum bil khairat, sabiqum bil khairati, kwa maana fastabiqul khairat, tushindane, tusipiganie mambo ya khairi. Sasa nafsi yako unapoilazimisha kwa kuionyesha umuhimu wa kuwa na tabia njema kama tabia ya uadilifu, ukaifanyia uadilifu hii nafsi yako, wewe lazima saa zote utakuwa ni mtu husikii jambo lolote la kheri, ila utakuwa wewe ni mutasahim, ni musahimun fi wapigania, washindana katika jambo kama lile, na mimi nataka kufanya, na mimi niko tayari kujitolea, na mimi nataka kufanya kitu kadhaa, na mimi niko tayari kusponsor, na mimi niko tayari na mimi lipatikane kama hili au mfano wa hili, kwa sababu ni sabiqum bil khairat. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuwe katika hao sabiqum bil khairat. Ndugu yangu, usiwe mbali na TV yako hivi sasa, insha Allah taala naja nikuelezee ni nini ghaya, lengo na upeo na ukomo wa kuilazimisha kuwa na tabia njema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.